Leo jioni, Rais wa nchi hii Daktari William Samoei Ruto amepata pigo kubwa. Haya yanajiri baada ya ripoti kuibuka kuhusu uamuzi ambao Mahakama Kuu imefanya kuhusiana na hatua ya hivi punde zaidi. Kama ilivyoripotiwa na kenyans.co.ke, mazingira ya Mahakama Kuu yamebatilisha hatua ya Rais Ruto kuondoa marufuku ya ukataji miti. Kulingana na jaji aliyetoa uamuzi huo, uamuzi huo ulifanyika bila kufichuliwa kwa baadhi ya taarifa na ushirikishwaji wa umma. Jaji Angote alitangulia kuifungua serikali kutokana na kutoa leseni za ukataji miti katika Jamhuri ya Kenya. Hili ni pigo kubwa kwa Rais William Ruto kwani amekuwa akitetea kuondolewa kwa marufuku ya kukata miti. Nikirejelea chapisho la kenyans.co.ke, news just in, court extends freeze on Ruto order. Nikinukuu, mahakama ya mazingira iliamua kwamba kuondoa kusitishwa kulifanyika bila kutoa taarifa kwa makini na ushirikishwaji wa umma. Jaji Oscar Angote pia aliizuia serikali kutoa leseni za ukataji miti isipokuwa ekari 5,000 ambazo zinajumuisha miti iliyokomaa, inasema ripoti hiyo. Kwa taarifa zaidi bonyeza kiboksi unachokiona kwenye skrini yako, itakuelekeza katika chaneli yetu mpya, na pia usisahau kushare, kucomment na zaidi kusubscribe kwa chaneli hii.